Mshukiwa mkuu wa moja ya kesi za mauaji za kutisha na kutatanisha zaidi katika miaka ya hivi karibuni nchini Kenya ameripotiwa kukamatwa baada ya miili ya wanawake kupatikana ikiwa imetupwa jalalani katika eneo la Kware jijini Nairobi. Mkurugenzi wa idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI Mohamed Amini amethibitisha mapema hii leo kwamba mshukiwa Collins Jumaisi Khalusha mwenye umri wa miaka 33 alifunguka kuwa aliwaua wanawake 42 kati ya mwaka 2022 hadi Julai 2024 pindi alipomuua mwathiri wake wa mwisho. Amini alisema kwamba Khalusha alifunguka kuwa mwathiriwa wa kwanza alikuwa ni mke wake wa ndoa ambaye alimnyonga hadi kufa na kumkatakata vipande kabla ya kutupa mabaki yake jalalani. Msako mkali uliofanyika ulifanikisha kupata laini za simu 24, smartphone 8, laptop 1, hard drive 1, flash drive 2, panga moja linalosadikiwa kutumika kuwakata wahanga, magunia 12 ya nailoni zikiwa ni zile zile zilizotumika kuhifadhia miili iliyotupwa jalalani, vitambulisho 6 vya wanaume na viwili vya wanawake. Kupitia taarifa iliyorushwa na shirika la habari la KTN pamoja na Citizen TV Kenya, Amini alisema vitu vingine vilivyopatikana ni pamoja na mkoba mmoja wa kike wenye rangi ya pinki, suruali mbili za kike, roli 5 za bangi, sellotape 4 kubwa ambazo baadhi yake zilipatikana katika eneo la tukio, koti moja la kiakisi, hati mbili za hati miliki, madaftari mawili na hati mbalimbali. Nyumba ya kijana huyo iliyo karibu na jalala hilo itafungwa ili kupisha uchunguzi unaofanywa na maafisa wa polisi. Kufikia asubuhi ya leo, jumla ya maiti 9 zimeopolewa kutoka kwenye dampo na miili hiyo inayotarajiwa kufanyiwa uchunguzi katika vyumba vya kuhifadhia maiti jijini Nairobi. Familia ambazo wapendwa wao hawakupatikana zimefika katika eneo la tukio kwa nia ya kutambua ndugu zao ambao wamehofiwa kupoteza maisha.
Holders with new SIM cards, 8 smartphones and 2 feature phones, 1 laptop and 1 hard drive, 2 flash drives and a memory card, 1 machete that we believed was being used to dismember the victims, 12 nylon sacks that we are going to show you guys very shortly, similar to the ones that were being used to stuff the bodies at the quarry dam, 1 pair of industrial rubber gloves, 6 national identification cards for men and 2 ID cards for women, 1 pink female handbag, 2 pink female panties, 5 rolls of cannabis sativa, 4 huge clear sellotapes, some of which were recovered at the scene. So these ones are similar to those ones recovered from the scene. We also recovered 1 reflector jacket, 2 title deeds, 2 notebooks, and assorted documents. On interrogation, the suspect confessed to have lured, killed, and disposed 42 female bodies at the dumping site, all murdered between 2022 and as recent as Thursday, 11th of July, 2024. Unfortunately, and this is very sad, the suspect alleged that the first victim was his wife, namely Imelda Judith Khalenya, whom he strangled to death before dismembering her body and disposing it at the same site. From our interrogation, all his victims have been murdered in the same style, like we had alluded to yesterday. Our investigations are still ongoing, and the suspect's house and the dumping site will remain active crime scenes. Just like the acting Inspector General has said, We call upon the families who reasonably believe that their loved ones may have fallen prey to these macabre murders, to these reprehensible acts of what I can only call a vampire, to report to our DCI headquarters or to any other DCI office or the nearest police station for that matter. As the DCI, we wish to reiterate our commitment to expediting this investigation, just like I said yesterday, for us to deliver quick justice to the victims of this horrendous crime. Gentlemen, like I said yesterday, we posited several theories that we were looking at. But from the look of things, it is crystallizing that we are dealing with a serial killer, a psychopathic serial killer who has no respect for human life. A psychopathic serial killer who has no respect and dignity for the deceased persons. In our interrogation, and very sad indeed, he confessed to us that with some of the victims, he was able to have carnal knowledge with some of the victims. A very, very sad state of affairs. As we were apprehending him last night, or even this morning, he was in the process of luring another victim by the name Susan. We are yet to identify. I'm sure as we progress with investigations, we should be able to get hold of Susan so that she will be able to give us her side of the story. Otherwise, we are dealing with a vampire, a psychopath. We shall make sure that the investigations are very thorough, very, very professional. Any other character or characters who are associated with him, we shall go for them. And immediately we are done with the investigations, he will be taken to court to face the full force of the law.